Mama, nimesema kuolewa ni haki yako, kuachika ni haki yako, na haki iwe zaidi katika kumlinda mtoto wako. Awi ukatili unaofanyiwa nyumbani watoto ni kwa sababu tunaingia kwenye ndoa ambayo haina upendo. Baba anakuoa wewe, anajua una watoto, lakini anakuambia sitaki watoto wako. Kuna upendo hapo jamani? Lakini wewe unaenda kulea watoto wake. Akina mama awi, mama mpo? Tunaomba sasa kuanzia leo na haya maombi tunayofanya tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kwenda kukataa ukatili kwa kishindo. Ukatili kwa nini? Kwa kishindo. Ukatili kwa nini? Kwa kishindo. Tumekuwa wakatili wenyewe kwa sababu muda mwingi tunawekeza katika mapenzi na mahusiano, tunasahau watoto wetu. Tunapenda mapenzi sana, tunapenda ndoa sana, tunawasahau kuangalia watoto wetu. Akina
B.
Ninawaomba akina mama na akina baba, akina baba pia nyie mkituoa tupendeni na watoto wetu. Inafika mahali baba anakuoa lakini hatambui kwamba una mtoto. Kwa kuwa mimi nina mtoto, basi nipende na mtoto wangu. Awi, najua hiki kipengele kitawauma sana, lakini Mkuranga kuna watu ambayo baba wa kufikia anamlawiti mtoto wa mke wake. Si mpo hapo na mnajua. Sasa ni kwa nini tusiseme ukweli tupone? Naomba sasa akina mama, iwe mwisho, iwe mwisho kumpenda mume kuliko mtoto. Kumpenda mume kuliko mtoto. Yule baba ana mtoto wake, kumbuka, ana mama yake, kumbuka. Na kumbuka hilo. Ndio. Utamzidi mama yake mzazi? Utamzidi mama yake mzazi? Hata ukifanya nini, kama upendo haupo, haupo. Lakini tunawaombea watupende na watoto wetu, watulee na watoto wetu, ili sasa tupate kitu ambacho kitajenga taifa letu, kulinda wale watoto kwa pamoja, kwa sababu baba akimchukia ule mtoto wako, wewe utakuwa na nguvu ya kuishi kwenye hiyo ndoa, si ndio jamani? Ndio. Na kama unapigwa kupita kiasi, basi angalia uhai, ndoa ni baadaye. Awi, sidhani kama ukiwa kilema ataendelea kuwa na wewe kwa mapenzi, si ndio? Ndio. Atatafuta mzima anamuongeza nyuma yako. Naelewa kina mama? Ndio. Akina baba wengi mnatuoa lakini mnatuchukia kwa wakati. Yaani mnatupenda kwa wakati, mnachukia kwa kipindi. Yaani miezi 6 mingi mnakuwa tayari mmeshachokana. Basi Mwenyezi Mungu awekee mioyo ya kudumu, ya upendo wa kudumu. Awi, akina mama sasa ni hapo. Akina mama ambao mmeolewa, nyumba ni ya tatu, ya pili, si dini yetu inaruhusu jamani? Ndio. Wa nne, si ndio? Ndio. Lakini sasa ukatili, je, unakubali mtoto wako anamlawiti mtoto wa mwenzio kwa sababu sio wa mwenzio jamani? Hapana. Hiyo roho ipo, mnasema mtoto wa baba mmoja jamani? Ndio. Jamani, kama unaona mtoto wako ndio anayeshiriki kufanya hivyo, kawe balozi. Kwa sababu wanasema ukimaliza ubaya unazunguka, si ndio? Ndio. Angalia usirudi kwa mtoto wako unayempenda, si ndio? Ndio. Mama, unajua umeolewa ni mke wa tatu, wa nne, lakini yale mambo yanayokufanya unamchukia yule mtoto uliye wa kwanza, si wa pili, si wa mwisho, mke wa nne, ndio yanasababisha ukatili. Unajua hilo? Ndio. Kingine ni imani za kishirikina. Imani za nini? Kishirikina. Mtu anajua akimfanyia mtoto ukatili atapata mali. Atapata nini? Mali. Na kwa dua hizi tunazoziomba leo, sidhani kama atapata kitu. Atapata kweli jamani? Atapata kweli bibi yangu? Na bibi, kama unamlea mtoto wa Abdul ya miaka 9 sasa hivi umri wako, usimlee bana, mrudishe kwa mama yake, sawa? Watoto wengi ambao wanafanyia ukatili ni wanaishi na bibi, kwa sababu bibi hana uwezo. Lakini mama, wewe umeolewa na mtu mwingine, yule baba kakukataza, basi kuanzia leo weka moyo wako, anayekupenda akupende na nani? Awi. Sasa kesi nyingi za kubaka, wamama mnabakwa mkiwa wajawazito na majirani kwa ajili ya imani za kishirikina zimepungua. Zimefanyaje? Zimepungua. Lakini lugha za matusi majirani kwa majirani pia ni ukatili. Jamani, tuache.
Tusitukanane kwenye mitandao, sio ukamtukana mwenzio ukafikiri hautajulikana. Sasa hivi unajulikana mapema, si ndio jamani?
Ndio.
Hebu huu upendo ambao Firdaus Dua Center wamewaambia muendeleze maisha yenu yote, mtaona hata baraka kwa Mwenyezi Mungu, si ndio jamani?
Ndio.
Nasema hivi, mwanamke ana kitu chake mbinguni, mwanamke ana nguvu kubwa, mwanamke ni rais, si ndio?
Ndio.
Mwanamke ni mlezi. Baba akifa mwanamke anapeleka familia hata kama ina watoto 8, si ndio jamani?
Ndio.
Hata fikiria kuolewa, lakini baba mama akifa, unajua tena mambo yake. Hata wiki tatu hazifiki mambo yapo. Kama mkijua hivyo basi waleeni watoto wenu, wapendeni watoto wenu, wapendeni watoto wa wazee wenzenu, wapendeni watoto wa majirani, watoto wa taifa nzima. Mmeelewa jamani?
Ndio.
Kwa yeyote mwenye shida, anafanyiwa ukatili, hapewi matunzo, hapewi nini, ustawi wa jamii upo, sisi tupo, tutaangalia. Sawa jamani? Zile haki zenu zile za msingi haziwafikii kwa wakati, na unajua baba ana yuko na ana uwezo, sisi tupo kwa ajili ya kukaa pamoja kusuluhisha. Jamani, awi ukatili wa haki ya ndoa jamani, na nyie wamama nyie, wale wa baba nao wanalalamikaga. Awi tujitahidi basi tuwe na upendo wa kimungu, upendo ambao leo tumejifunza kutoka kwa Firdaus Dua Center. Awi mimi naweza nikasema nimefika mwisho, na mwisho sasa nawatakia kila laheri katika mfungo mwema wa Ramadhani ambao siku zimebaki chache kwa ajili ya kuendelea na tuingie kwenye Idi. Zaidi ile watoto wetu wasiingie kwenye disco toto, sababu haina maana. Sasa mtoto anaingia kwenye disco toto, anaenda kuona chafu, naye anaiga kile kitu kichafu. Awi kwa mama, awi tupendane sisi kama sisi, maana tunajua mwanamke akipenda mwanamke mwenzie atamuinua, si ndio jamani?
Ndio.
Mimi binafsi kwa niaba yangu mwenyewe na Afande OCD na Polisi Kata wa kituo tunawashukuru pia kwa hili neno la imani, kwa sababu hakuna mtu ambaye amezaliwa hana dini. Mimi mwenyewe.